Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika jumla ya vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviahidi kwa waja wake ni kuwapa mitihani. Kupitia mitihani ile atajulikana kiumbe aliyekuwa na imani thabiti mbele ya Mola wake, na atajulikana kiumbe ambaye imani yake ni imani feki. Na mitihani hii Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia katika maeneo mengi sana. Wapo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia mitihani katika mali. Wapo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia mitihani katika ufakiri. Wapo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia mitihani ya ulemavu. Wapo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia mtihani wa maradhi katika miili yao. Yote hii ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuwekea ili aone ni nani katika sisi aliyekuwa na imani ya kweli. Lakini sambamba na yote, moja katika maelekezo ambayo ametuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale utakapomuona ndugu yako aliyekumbwa na mtihani, mtihani kama huu wa ndugu yetu huyu mlemavu na anakula kutumia mguu wake, au mtihani mwingine wowote ule, wewe hutakiwi kumnyanyapaa na wala hutakiwi kuzungumza maneno ya dharau, kwa sababu hivyo anavyoonekana sivyo alivyoomba yeye. Hayo ni mapenzi tu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahih ambayo ameipokea al-Imamu Tirmidhi anasema, man raa mubtala, yoyote yule atakayemuona aliyepewa mtihani, faqal, kisha akasema, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdhila. Hii ndio dua ambayo inatakiwa wewe na mimi tuiombe pale tutakapomuona mmoja katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala amekumbwa na mtihani wowote. Inatakiwa useme alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdhila. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayeyazungumza maneno hayo, lam yusibhu dhalika albala, hautompata mtu huyo mtihani huo ambao ameuona. Hadithi kaipokea Imamu Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.